Nichukue fursa hii sasa kuelezea kwa nini tunawaomba miaka mitano mingine na yapi ni matarajio. Ndugu zangu wana Kikombo, nasimama hapa kumwombea kura za ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nikiwaomba tumchague tena awe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kazi ya kutuletea maendeleo wa Tanzania ambayo alikwisha kuianza aimalizie kwa ufanisi mkubwa sana. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, bado tunamhitaji Rais Magufuli sana. Rais Magufuli ameiheshimisha Tanzania. Rais Magufuli ameiweka Tanzania kwenye ramani. Rais Magufuli ameishi matatizo, changamoto na kero za Watanzania wanyonge ambao kwa miaka mingi walipoteza matumaini. Chini ya uongozi wa Rais Magufuli tumeona mambo makubwa ambayo tulikuwa hatujatarajia. Sisi wananchi wa Dodoma lazima tumpigie rais wetu kura nyingi sana. Rais Magufuli ameleta mapinduzi makubwa Dodoma. Rais Magufuli ameiheshimisha Dodoma. Rais Magufuli ameiweka Dodoma kwenye ramani. Niwaombe wananchi wa Dodoma, ninyi ni mashahidi kwa kazi kubwa ya maendeleo ambayo rais wetu ameifanya hapa Dodoma. Ndugu zangu wa Kikombo, mtakumbuka nimekuja mara tatu kwenye mkutano hapa. Changamoto ilikuwa kubwa, nilimleta mkurugenzi, tumefanya mkutano, yako mambo ambayo tulikubaliana na ninyi wananchi mliafiki kama sehemu ya uendeshaji wa zoezi, kinyume na ilivyokuwa pale awali ambako ilionekana kama mwananchi wa Kikombo anapoteza haki yake ya kimsingi. Ndugu zangu wana Kikombo, nataka niwathibitishie tena, hakuna mwananchi yoyote wa Kikombo ambaye atapoteza haki yake ya msingi kwenye ardhi, kama nilivyosimamia wakati wa vikao vile na tukakubaliana vizuri namna uendeshaji wa zoezi letu. Ndugu zangu, mkinichagua tena kuwa mbunge, mimi nafahamu tulipoishia, nafahamu maelekezo gani yalitolewa, wengine watakuja kuanza upya. Mimi najua pa kuendeleza, tukamilishe hili jambo, tuondoe adha ya ardhi, mpimiwe kama ilivyo taratibu, mpewe viwanja vyenu, mmilikishwe, na hasa ile kero kubwa, kero ya vibali vya ujenzi ambayo mtakumbuka aliyekuwa afisa mipango miji alitoa kauli mbele yangu, ambaye hivi sasa amekuwa mkurugenzi. Mimi kazi yangu itakuwa ni ndogo sana, ni kumpa maelekezo ya kuanza swala zima ya kuwamilikisha wananchi, kwanza waonyeshwe viwanja vyao, lakini la pili kumilikishwa, na la tatu kuanza mara moja swala la ujenzi kupitia vibali ambavyo vitatolewa. CCM oye! Ndugu zangu wa Kikombo, bahati nzuri swala hili la ardhi mlileta kama kero kwangu, na mimi nilikuja mara moja sana kwa haraka, tukajadiliana. Utaratibu wa awali ulikuwa unamminya mwananchi wa Kikombo kwenye ardhi yake, tukaubadilisha. Na hapa Kikombo hatua ambayo inakwenda ni upimaji kama ilivyo katika maeneo yale ambao watu wamekubaliana kwenye zile asilimia ya 30 kwa 70. Hatuwezi kupindisha, huo ndo msimamo, na mimi nitalisimamia hilo kama kiongozi wenu. CCM oye! Naombeni mtupe ridhaa. Naombeni mtupe ridhaa. Mimi, Mheshimiwa Manyono na Rais Magufuli tukamilishe kazi ambayo tulikwisha kuianza. Nataka ndani ya muda mfupi nikishapata ubunge, nikishaapishwa, kazi yangu ya kwanza Kikombo, kazi ya kwanza Kikombo ambayo nitaanza nayo, Na ambayo nitarudi tena, ya kwanza kabisa ambayo nitaanza nayo, nataka nitatue hii kero ya ardhi, tumalizane na jambo hili, mwana Kikombo afurahie ardhi yake na ninyi pia iwe ni sehemu ya maisha yenu, kwa sababu ardhi ni maisha. CCM oye! Kwa ndugu zangu, nasimama hapa nikiendelea kuwaomba tena ridhaa hiyo ya miaka 5, tukakamilishe kazi ambayo tumeianza. Na mimi naamini kabisa katika muda wangu wa uongozi wa miaka 5 inayokuja, miaka hii 5 inayokuja itakuwa ni miaka ya kuibadilisha Dodoma, ikiwepo kata yetu ya Kikombo. Nataka tushuhudie maendeleo makubwa ambayo yatasaidia pia kukuza uchumi wa kata yetu ya Kikombo. Ndugu zangu wa Kikombo, tumepata bahati kubwa, ikulu yetu haiko mbali, shughuli nyingi za kiuchumi zitatugusa pia sisi hapa Kikombo. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu nafahamu hasa pa kuipeleka kata ya Kikombo tukipata dhamana, mimi na mwenzangu ambaye atakuwa ni diwani wa kata hii kupitia Chama cha Mapinduzi. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Kikombo, naombeni sana msichanganye. Kama mnataka maendeleo ya haraka na ya kweli, tuweze kuongea lugha moja, mbunge, diwani na rais, naomba msichanganye. Mkichanganya mtaanza kujikoroga wenyewe, maendeleo yatachelewa. Naomba msichanganye. Naendelea kuwaomba mkipigie kura Chama cha Mapinduzi. Haya ambayo tumeahidi tutayasimamia, tutayatekeleza. Hatusemi kwa sababu ya siasa, tunasema kwa sababu tunajua Chama cha Mapinduzi kinaguswa na maisha ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie tu kwamba tutasimamia yote ambayo tumeyasema hapa jukwaani. Tupeni ridhaa tuikamilishe kazi hii. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana wana Kikombo. Tarehe 28 mwezi wa 10 tunaendelea kuwaomba sana mkipigie kura Chama cha Mapinduzi.